Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Ameweza naye bwana kuandika ujumbe hapa kwenye akaunti yake ya Instagram ambao unatoka huyu kwa mtu mmoja anaitwa Alexander Pope.
Okay. Alexandra Pope.
Alexander Pope.
Sawa sawa.
Huyu ndo mtu ambaye amependa ujumbe wake au maneno ambayo alishagawahi kuyazungumza huyu mzee, lakini sasa hivi hayupo tena duniani.
Hao wazee watasha shakufa wote hawa. Wataalamu wa maneno haya. Na wengi washatembea. Waliopo ni wachache sana.
Chache sana. Sasa Tanasha bwana, bado tunazidi ku skendo ambayo inazidi ku trend mpaka sasa hivi ni ya yeye kutoka na OMAH LAY, na tayari kuna manguri wa umbea ambao tayari wameshathibitisha hilo, akina Mange Kimambi wanasema ni kweli lakini vile vile kuna baadhi ya wambea wa hapa Tanzania wanasema ni kweli.
Yep. Sawa sawa. Okay. Sawa.
Kenya kule kuna baadhi pia ya wambea wanasema ni kweli kwamba Tanasha Donna Oketch yuko na OMAH LAY, lakini OMAH LAY mwenyewe aishapinga hilo swala na kusema kwamba yupo single ijapokuwa na girlfriend kule Kenya, lakini si wapenzi, ni marafiki tu wa kuhang out na nini na vitu kama vile.
Wanadate na OMAH LAY. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
So ukiachana na hiyo skendo, Tanasha yeye bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba kwa yule mtu anayesema uongo au kwa yule mtu ambaye anapenda kusema uongo, basi hana akili kwa kazi kubwa anayoifanya.
Okay.
Kwamba kwa yule ambaye anasema uongo au ni mpenzi wa kusema uongo, basi hana uelewa kwamba anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu anasema kwamba ni lazima aforce kubuni vitu vingine 20 ili kuweza kudumisha hilo au kuweza kuaminisha hilo ambalo amelisema.
Sawa sawa. Okay. Kama mimi kweli. Sawa sawa.
Kwamba wanasema mtu ambaye anasema uongo siku zote waga analazimika kuwa na vitu vingi vya uongo pia ili aweze kuaminisha kwamba kile kitu ambacho amekisema ni cha kweli.
Okay. Ili aweze kuaminisha kama ni cha ukweli.
Lakini mtu ambaye anasema ukweli basi hanaga tena longolongo nyingi za kuja kuzileta.
What? Hana hata longolongo. Kwa hiyo ndo sio kwamba mtu ambaye ana fake maisha ni mtu ambaye ana kazi ngumu sana, kwa sababu anatakiwa ajitahidi kumaintain kwamba una fake labda una magari hivi na hivi watu wanakuona.
Ana kazi sana katika maisha.
Sasa inabidi tena uendelee kuwa na fake maisha ya hivyo kwamba uonekane maisha yako ni bora, yanaendana na yale magari ambayo tuliona juzi. Sio tunakuona una magari labda ma Rolls Royce manini ma Bentley, alafu mwisho wa siku tunakuona unakula miogo. Inabidi uendane na yale mazingira ya gari zako zile.
Basi inakuwa ni kazi.
Kwa hiyo ni kazi sana. Kwa utakuwa unafanya vitu unajiumiza zaidi.
Watu wanakimbia, unakimbia mtaani.
Yeah, kwa hiyo unajua unafanya vitu ambavyo unakuwa unaumia zaidi. Sasa ujumbe unaweza kwenda kwa nani huyu Tanasha Donna Oketch?
Kwamba bwana, unakuta mtu ana fake maisha lakini anataka kwamba unakuta mtu hana kitu kile lakini ana fake na ana
Hana kitu kile. Anakuonyeshia watu kwamba mimi niko hivi. Mimi niko hivi na nitakuwa kwa anajitahidi kufanya hivyo. Anafanya kazi kubwa sana na
hapo watu wanasema Mange Kimambi anasemaga ni sana. Zari is boss radio.
Sasa nataka kumchonganisha Zari kwa sababu
Mange Kimambi wanasema, Mange Kimambi anasemaga kwamba kwake yeye mtu ambaye ana fake ni Zari.
Huyu hapa sasa maana yake unajua mara nyingi tunaamini kabisa jumbe hizi huwa zinakuwa zina kwa mhusika. Yaani jumbe ukiona mtu anaandika jumbe hii ujue hajachukua tu kwamba mimi acha tu ni posti, lakini kuna kitu kinakuwa kuna mtu labda akamfanyia kitu au kuna mtu ambaye huwa ana tabia hizo. Labda ni Baba NJ, huwezi jua kama labda Baba NJ jinsi anavyoonekana anamwaga madola manini, ana pesa, ana huko Marekani anamwaga pesa. Hata sometimes ana fake, yani inabidi tu huna kitu kile, lakini unaamua tu kulazimisha mimi nina pesa kiasi fulani, acha nigawe na kugawa pesa zingine, lakini maisha yako halisi sio hayo.
Nimependa sana ujumbe kwamba msema uongo hana uelewa kwamba anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu anatakiwa aforce kuleta vitu vingine vingi vya ziada ili kuweza kumaintain ule uongo wake.
Kubwa sana. Kwamba baki kwamba waanze kuamini, oh, ni kweli huyu. Mbona mwacha na hiki. Kwa hiyo unakuwa unajitahidi kuleta vitu mpaka watu wakuamini.
Sometimes kumbe unaweza kuwa na ruzi eti
Yeah. Kwa hiyo maana unakuwa unatumia kazi, unatumia nguvu kubwa sana kuaminisha, na una fake nini? Au unakuta ndo wala hata ambao wana fake maisha, anajifanya na pesa anakulaga hata usiku saa 7 usiku, anakuja kwenye migawa, naomba si wale wa mwisho ule ukoko koko ule, unacheki cheki watu nini.
huku na chiti.
Kumbe mtaani huku sisi ikifika saa ngapi unatuvimbia. Mimi niko hivi, mimi maisha yangu kwa wangu maisha yako unakuwa unajitahidi, yani unaishi bila amani, una force vitu ambavyo hata hauna, lakini unataka kutuaminisha kwamba unavyo.
Ni kazi kubwa.
Mwisho wa siku unaanza kuishi kwa shida, mahangaiko, unateseka. Yani kwa nini yote hayo? Tanasha Donna Oketch, huenda kuna jambo zito limemkuta huko, au kuna mwamba fulani ambaye anakuwa anamletea stori za uongo, kwa sababu inaonekana ni mwamba huyo. Kuna ameletea hata stori za uongo nini hivi na hivi nini.
Inawezekana au kama malaya yeye labda kamwambia kana hela kumbe akitaka nini.
Wewe hata kwa Malay ndugu yangu, huwezi jua. Ila anasema kwamba ni mbaya pia.
Au yule au unakuta yani kwa mfano mzuri hapa sawa. Kama mwanamke labda unamtongoza alafu unataka kuonesha wewe ni mwambo na mapesa nini, au sio?
Sawa sawa. Yep.
Kwa hiyo manake unakuwa unaenda unakodi gari za watu, unafanya kazi kubwa ili mradi kumwaminisha kwamba kile kitu ambacho unamwambia una pesa ni cha kweli.
Unakuja kumwaminisha una pesa. Kwamba mimi bana, mimi na hela. Unajua hata ile watu wengi kwa mfano basi hivi hata ukimfuata mdada ukaenda ukamapproach kwa kwanza kumwambia kwamba unajua kuna sisi kwetu kuna gari moja kali sana. Hizi sifa za kijinga zishagaisha. Zamani kidogo mtu ukimfuata uanze kumwambia mali zako, anasema kwamba huyu mshikaji ana wako vizuri kwao, lakini sasa hivi mwanamke umfuate umwambie kwamba sisi tuna magari, unajua sisi tuna wanataka wewe, yani inabidi sometime hata usiongee, bora tu yani kwamba asijue mafanikio yako, atakuja ajue baadaye.
Unataka wewe. Sasa hivi wanawake wanataka wewe.
Kwanza fikiri tu kwamba unajua mimi nina pesa, sisi kwetu nina maduka manne, nina na kampuni ya usambazaji na
Lakini kuna majamaa bado yanateleza na hizo.
wapo wengi, wapo sana, lakini sasa anayempata mwanamke pia anakuwa hayuko understand. Mwanamume wa sifa sifa hivyo inakuwa sio ushikaji. Na mwanamume anafika anza kujiproud kwako, si mimi na hiki na hiki. Mimi najua si mimi nataka nifungue kampuni. Ya, natafuta vijana nifungue kampuni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hapo inabidi sometimes ayakute mafanikio hivi, kumbe una mali nyingi hivi wewe. Usimshawishi. Unajua sometimes unaweza kumwambia zile sifa kwamba mimi hiki na hiki, akakupenda sifa kwamba hapa kuna pesa naweza nikachuma, nikapata chochote, niache nijishikishe, lakini hana upendo wa kweli. Umeona? Kwa hiyo ni bora ukakaa kimya. Mwisho wa siku anakuja aje agundue mwenyewe.
Ndio maana kuna wale kuna zile movie za hivyo kwamba unakuta mtu ana pesa lakini sometimes anajishusha ili aweze kupata mwanamke wa kweli.
Hataki kuonekana ambaye ana true love.
Kwa sababu matajiri wengi wanawake wa kweli ni wa kuwabahatisha.
Wabahatisha sana.
Kwa sababu wengi wanaokuja pale hivi huwezi ukaelewa.
Kwa
Kama kuna wimbo huu wa single wa Harmonize anasema kwamba mimi ni young, rich and handsome.
okay.
Nina mabinti
Wadada wengi wanasumbua Instagram.
wadada wengi sana wamezagaa kwenye Instagram yangu. Lakini nashindwa kujua kwamba je, wote hao ambao wananiambia, kwa sababu wanasema madada wengi sana wananisumbua kwenye Instagram na kila mmoja anatamani kuwa na mimi, lakini nashindwa kuelewa yupi mwenye mapenzi ya dhati, kwa sababu wameshaniona Harmonize na mafanikio.
Nani ya kweli kati ya hawa nani? Kwamba ana pesa huyu. Kwa hiyo mtu anakuja ana
Hata Diamond hapo kupata mwanamke ambaye ni wa kweli kutoka moyoni ni kazi.
kazi, inabidi
So akina Tanasha watu wanasema tulikuja kufanya, tulikuja ni boost kimziki.
unaona baadaye.
Siri zinakuja kufichuka baada.
Kwa hiyo kama
Inawezekana hata Zari kumbe alifuata kitu fulani.
ndiko Diamond kama anatafuta mwanamke basi aende kwenye familia ambayo ni ina pesa. Yeah, yani ina familia hata dadake na hata mdogo wake na Mo Dewji.
Lakini asituongoze kama sisi maskini.
Yeah. Hayo ni moja wa moja kufuata mie mdogo wake hata na Mo Dewji, afa mimi nataka ni wewe. Anaoa.
Kama sawa.